Yes, wakati ambapo maombi ya kufunga yakiendelea kwa makanisa mengi ya Kipentekoste, mimi nimetaka kuzunguka kwenye baadhi ya makanisa niweze kupiga story na baadhi ya watu ambao wao wamefunga. Nataka nijue changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wakati wa maombi ya kufunga. Mimi nakumbuka kwanza, kabla sijakwenda kuwahoji au kwenda kuwasikiliza wengine watakavyosema, mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimefunga bwana, nikaenda miaka fulani ya nyuma kidogo. Nikapita mitaa fulani hivi ya Kariakoo, nikaenda kuchukua baadhi ya bidhaa. Sasa wakati natoka hivi, jua saa 7 saa 8 limenipiga sana. Natoka fulani mitaa fulani hivi naingia, kana juisi ya miwa pale imetoka kukamuliwa pale, ubaridi ule, nikajisahau kabisa kama nimefunga, nikashangaa na kuja kukumbuka kama nimefunga wakati nimeshapiga nusu glasi ya miwa, nikakumbuka kwamba kumbe nimefunga. Ni moja kati ya vishawishi ambavyo nilikutana navyo wakati nipo kwenye mfungo. Sasa nataka nikazungumze na baadhi ya watu ambao wapo kwenye mfungo. Wakati wako kwenye mifungo kama hii, wanakutana na changamoto zipi ambazo wakati mwingine zinawashawishi kuweza kujisikia haja kutaka kufungulia? Mimi nitakuwa shahidi tu wa kuweza kuwasikiliza pamoja nawe. Tukapata nafasi ya kuweza kuwasikiliza kile ambacho wanazungumza, ni changamoto zipi hasa ambazo wanakutana nazo wakiwa wamefunga.
Majukumu yakiwa mengi sana, wakati mwingine akili inachoka, afu akili ikichoka unaweza ukawa unasikia njaa, unatamani unywe hata maji. Unajua Dar es Salaam kiu ni kali sana, kwa hiyo kuna muda unatamani unywe maji. Kama sisi waimbaji, maisha ya kunywa maji ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ukikaa siku nzima mpaka jioni hujanywa maji, unaona kama kuna kitu kinamisi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umejisahau, umeshaingia dukani umechukua maji umekunywa, unakumbuka kumbe leo nimefunga. Siku moja nakumbuka nilikuwa ibadani kama hivi kwenye maombi ya mfungo. Sasa ukiwa mnasifu pale mnacheza, jasho linatoka, koromeo linakauka kama hivi. Sasa yani nimetoka tu pale mbele mchana hivi moja kwa moja nikaenda nikavuka barabara nikachukua maji nikanywa, yani kama nusu nzima ya chupa hivi. Afu ile baada ya kutulia ndo nakumbuka kumbe leo nimefunga. Kwa hiyo nikaa kuna namna nimechoma yani.
Nakumbuka nilikuwa shuleni advance, kwa tuna mfungo wa masaa 24. Huu mfungo wa masaa 24, alafu mimi nilikuwa kiongozi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nifunge. Sasa kwa kipindi hicho sasa shuleni kulikuwa kuna bugi, mziki. Yes, na ukiwa umefunga hautakiwi kabisa kusikiliza mziki. Ehe. Sasa mazingira ya shule na tulikuwa tunatumia madarasa, na kule kwenye madarasa ule mziki au ule sound ilikuwa inafika kule. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ina confuse maombi. Tunajifunza lakini tunasikia sauti za nini? Za mziki. Kwa kwangu ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Kumbuka kipindi fulani ambacho naanza kufunga nilikuwa nishai kwenda kambi na mchungaji mmoja anaitwa Mwaikasu. Nakumbuka kile kipindi alivyoingia tu kwenda kuoga nilimtoroka nikaenda kununua mandazi. Nikala nikarudi, maisha mengine yakaendelea mkavu. Kwa hiyo yani haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kipindi fulani pia alikuwa na mzazi ananipeleka kambini na wiki nzima sirudi nyumbani, nashinda huko. Kwa hiyo nasubiri akiingia hivi na mimi nafanya hivi na kunywa maji nike. Kwa hiyo yani sio rahisi ukiwa unaanza, lakini kadri unavyoendelea unakuwa unaona kitu rahisi tu.
Kwa maana kama nakupata vizuri, mwanzoni kidogo ulikuwa yani unaonekana umefunga, lakini ukweli unajua mwenyewe kwamba ulikuwa hujafunga.
Nilikuwa sijafunga, yani mwenyewe ndani nasema da, hii hapana, hii sijafunga tu, ila tu mchungaji akiangalia naona nimefunga, lakini mwenyewe naona hii too much. Alafu ilikuwa noma yani hivyo.
Sasa nataka sasa washauri vijana na watu ambao wanakutazama sasa hivi, ni kitu gani hasa wanatakiwa wakifanye kama wakiwa wamekusudia kwamba bwana, mimi nataka nifunge leo siku nzima au masaa 12 nataka niafunge yote, mambo gani hasa wanatakiwa kuyazingatia kama ambavyo ulivyofanikiwa na wewe ukaweza?
Of course mimi nafikiri ni swala zima la kuamua mwenyewe ndani kwamba yani kama umeamua kwamba leo nafunga, make sure ile kitu ambacho umekiamua unakitimiza, yani weka imani kwamba unafunga, kwa sababu kufunga ni kujikana yani. Na by the way ukiwa unataka jambo lako kweli na unaona kweli una issue unaitaka, kuna jambo unataka kulipeleka kwa Mungu, itakulazimu ufunge kwa imani kweli kweli. Kwa hiyo yani kitu ambacho naweza kuwashauri vijana kwamba akiwa anaendea kwenye kufunga wajikane kweli kweli yani, na pia kama unaona uwezi kujichanganya ukiwa umefunga, jitahidi kujitenga. Hii itakurahisishia kwamba unatafuta sehemu yako kwanza, unakaa labda unataka kufunga kwa siku mbili au siku moja, unakaa unajichimbia huko, ukitoka maisha mengine yanaendelea, kuliko kusema umefunga alafu sasa ndo unaanza alafu unajumuika na watu.
Utakuta tu mtu amepita, na kama unavyojua ukifunga yani vyakula ndo vinanukia kuliko siku nyingine yoyote yani. Vile zile ofa zinakuja, bwana leo twende sehemu fulani, bwana leo twende sehemu. Sasa ukiwa umejitenga kidogo, umejiweka mbali kwamba leo nafunga, kwa hiyo nitakaa sehemu fulani, kuna vitu unakuwa unapunguza, kwa hiyo unaweza kupiga hatua moja hivyo.